Itashuka.
Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kufanya biashara ya korosho ama namna ya kuanza kufanya biashara ya korosho, kutengeneza nyumbani, kuzikaanga vizuri mpaka kuzipaki. Kama mnavyoona hapo, leo nitaanza na korosho kilo 1. Kama una digital scale kama hii ya kupimia itakuwa vizuri zaidi kwa sababu utaenda vizuri, yani especially kama unafanya biashara.
Naambia unaona kama hii inakaa sio nzuri, natoa.
Kama mnavyoona hapo sasa tumeshaipima, hii ni kilo 1. Kinachofuata tutatoa korosho ambazo tunaona zote ni mbovu ama sio nzuri. Utazichambua, utazitoa. Baada ya hapo tutaweka karai jikoni, tutawekea mafuta. Hizi korosho za leo tutazikaanga na mafuta. Unaweza pia ukazikaanga kutumia oven, ukaziweka kwenye oven, lakini leo tutatumia mafuta. Kwa hiyo tutaweka mafuta kwenye karai, tutasubiri mpaka apate moto.
Inakuja fresh.
Yakishapata moto kama hivyo, tutaweka sasa zile korosho. Kama mnavyoona hapo, hazita splash ile kwa sababu hazina maji aina yoyote, hizo ni kavu kabisa, lakini nitasogea karibu kwenye hiyo frying pan muweze kuona zinavyochemka.
Hazitopiga.
Sasa utaanza kuzichanganya yani hivyo na mwiko, hakikisha hauziachii, yani za juu unaleta, za chini unaleta juu, hivyo unafanya hivyo hivyo, hauziachii.
Kumbuka hazina maji. Kwa hiyo huwezi kuzitegemea kwamba zikauke kwa kutokusikia kelele.
Okay.
Zikianza kuiva zinakuwa nyepesi kwenye kikaangio.
Okay.
Na zina change color kidogo.
Utakuwa unaziangalia vizuri rangi inavyoendelea kubadilika.
Kuna sehemu ambayo utakiwa kutoa mkono. Na ukaangaji wako unakuwa hivi. Unatoa chini, unamwaga juu hivi. Ina maana unazitoa za chini kwa sababu katikati obvious moto ni mkali.
Okay.
Mwanga ulipungua.
Kama hivyo unavyoona hapo, rangi inaendelea kupata kama kirangi fulani hivi cha brown. Kama unapenda video hii mpaka hapo ilipofikia, usisahau kulike na pia usisahau kusubscribe kama ni mgeni. Yani usiziachie, hakikisha unakuwa unazichanganya hivyo hivyo, na zinavyoendelea kukaangika utakuwa una observe, unagundua kwamba zinaendelea kuwa kama nyepesi, sio kama ulivyoziweka mara ya kwanza. Basi zikishapata rangi kama hivyo, haraka tutazitoa.
Nipige.
Kumbuka kwamba zinaendelea kama kujipika kwa sababu mafuta ni ya moto, zitakuwa zinaendelea kama kujipika.
Tuendelee na tayari.
Kwa hiyo utazitoa haraka, utaziweka pembeni.
Sawa.
Okay. Baada hapa sasa utaziwekea chumvi.
Chumvi si naweka kwa sababu ina tabia baadaye inajipeta chini.
Okay.
Kwa hiyo naweka. Mwambie nenda kamwite mama, usitoke hapo.
Kama ninavyoonyesha hapo inavyokuwa, imepata rangi nzuri.
Na brown yako hakikisha haikolei sana, ikikolea sana pia ina tabia zinakuwa kama chungu.
Niendelee.
Baada ya hapo tunarudi sasa kwenye hii digital scale yetu, tunaanza kupima
Hapo unapima robo.
ili tuweze kupaki. Tutapima robo kama mnavyoona hapo, nitaanza na robo ambayo ni 250 gram kama mnavyoona hapo kwenye scale.
Robo.
Baada hapo nitachukua kamfuko ka package cha robo. Hivi vimfuko vinapatikana kwenye maduka ambayo yanauza vifungashio, kwa hiyo utaeka. Kama unataka upimie robo robo, unaweza ukavinunua vingi ukaweka robo robo. 250
Hii chini huwa inafanywa hivi.
kama hivyo.
Unaona? Basi hapo.
Baada hapo tutapima nusu ambayo ni 500. Mimi sipimagi hivi, siuzagi hizi kubwa kubwa kama 500 ama hizi za 500 gramu ama 250. Napendeleaga kupima zile za 2000 2000 zile ama 1500, lakini leo nimetaka tu kuwaonyesheni namna ya kufunga ya nusu, ya robo, na nitaonyesheni pia vile vidogodogo namna ya kufunga. Nategemea unauza wapi na unapata wateja wa aina gani. Kwa kama mnavyoona hapo tumeshapata 500 ambayo ni nusu, tutaweka kwenye hivi package ama hivi mifuko vya nusu.
Ila ndio vitu ambavyo vinakuja kuuzwa.
Kama nilivyowaambia, hivi mifuko vinapatikana kwenye maduka yale yanayouzaga vifungashio. Unaweza ukakuta vya ice cream ama vile vikopo vya juisi, ndio utakutana na hii mifuko.
Inakuwa zikaangwe.
Kwa hiyo kwa sababu tumeshafunga nusu na robo, tuna expect kwamba tuwe tuna robo sasa hivi, lakini kama mnavyoona hapo imefika 225. Ni kwa sababu kama nilivyowaambia tumekaanga, kwa hiyo zimepungua, tulichambua hapo kama mbili, kwa hiyo kama zimepungua, kwa hiyo ni 225, kwa hiyo 25 hapo inakosekana ili kutimia robo. Kwa hizi robo zinazofuata tutazifunga kwenye hivi vipackage, tutakuwa tunatumia 60 60 grams kama mnavyoona hapo.
Itashuka? Ndio sawa. Unaona?
Hivi vifungashio pia kama mnavyojua hivi ni vile vya karanga, vya ubuyu vinatumikaga, kwa hiyo unavipata. Unaweza kutumia hata vile virefu kama vya ice cream, unaweza kutumia hivyo. So kwa hiyo kama mnavyoona hapo nimepata hivyo vidogo kama vinne. Kwa hiyo na hiyo ya nusu na hiyo ya robo, nina hivi vidogodogo vya 60 60 ambavyo unaweza ukaviuza 2000. Kwa hiyo hapo unaweza ukajua mwenyewe ulinunua hizi korosho zako kwa shilingi ngapi. Kama umenunua kwa 16,000 kama nilivyopata mimi 16,000 nusu na ni kilo moja, unaweza ukafanya hiyo nusu kuwa 15,000, umeona, na hiyo robo kuwa labda 8,000, 10,000, na hivi vidogo kama nilivyowaambia kwa 2,000 2,000. Asanteni sana kwa kuangalia channel yangu. Kama umeipenda video hii na unataka niendelee kutengeneza videos kama hizi za kuonyesha labda kuanza biashara na capital ndogo ama na kitu kidogo, usisahau like, comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.